Hujambo mtazamaji na karibu katika wiki hii kutoka idhaa ya Kiswahili. Mimi ni Grace Kaneiya. Habari kubwa wiki hii ni kifo cha aliyekuwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa wa sita, Boutros Boutros Ghali, ambako wiki hii kumefanyika tukio maalum la kumwenzi. Kwa haya na mengine nampisha Priscilla Lecomte.
Shirika la Umoja Mataifa la mpango wa chakula WFP Jumanne hii limesambaza chakula kwa watu 18,000 ndani ya mji wa Taiz nchini Yemen. Msafara ulisheheni vifurushi 3,000 vya chakula cha mwezi mmoja kwa familia ya watu sita, vikiwa ni mafuta, unga wa ngano, maharage na sukari. Kutokana na mapigano, familia moja kati ya tano kwenye eneo hilo ama hawana chakula cha kutosha au wamepoteza chanzo chao cha kuingiza kipato. Jumatano hii mjumbe maalum wa Umoja Mataifa kwa Yemen, Ismail Ould Sheikh Ahmed, amehutubia Baraza la Usalama.
اليمن اليوم يعيش أصعب أيامه.
Yemen inapitia wakati mgumu sana katika historia yake. Sehemu nyingi za nchi zinashuhudia tena mapigano ya makombora na ya ardhini. Mzozo wa Yemen ni wa kisiasa na kwa hiyo suluhu inapaswa kuwa ya kisiasa pia. Mchakato jumuishi wa amani pekee utaweza kuhakikisha mustakabali, maridhiano na amani kwa nchi hii.
Wiki hii tunaangazia pia hatma ya watu, hasa watoto ambao wamekumbwa na mapigano nchini Ukraine, mashariki mwa Ulaya. Nchini Ukraine, zaidi ya watoto nusu milioni wameathirika na mzozo unaoendelea nchini humo. Mmoja kati ya watoto watano nchini humo anahitaji usaidizi wa kisaikolojia kwa mujibu wa UNICEF. Zaidi ya hayo, angalau shule moja kati ya tano imeharibiwa au kubomolewa, na uharibifu wa miundombinu umehatarisha pia upatikanaji wa huduma za maji kwa watu zaidi ya milioni 2 kwenye maeneo ya mapigano. UNICEF imetoa wito kwa pande za mzozo wa Ukraine zihakikishe misafara yenye misaada ya kibinadamu inafika salama ili kusaidia watoto wanaohitaji. Boutros Boutros Ghali aliyekuwa katibu mkuu wa Umoja Mataifa kuanzia 1992 hadi 96 amefariki dunia Jumanne hii akiwa na umri wa miaka 93. Akiwa katibu mkuu wa sita amehudumu muhula ulioshuhudia mizozo mikali ikiwemo Haiti, Somalia, Rwanda na Yugoslavia. Muda mfupi baada ya kuingia kwake madarakani, Baraza la Usalama lilikuwa na mkutano wa kwanza wa ngazi ya viongozi wa nchi. Katibu mkuu Ban Ki-moon amemwenzi mtangulizi wake.
The late Secretary General Boutros Boutros Ghali was a respected statesman in the service of his country, Egypt.
Hayati Katibu Mkuu Boutros Boutros Ghali alikuwa kiongozi anayeheshimika akijitolea kwa nchi yake Misri.
He was a well-known scholar of international law and brought formidable experience and intellectual power to the task of piloting the United Nations through one of the most tumultuous and challenging periods in its history.
Pia alikuwa maarufu kwa utaalamu wake kuhusu sheria ya kimataifa na ameleta ujuzi wake na nguvu zake za kiakili katika majukumu ya kuongoza Umoja wa Mataifa wakati wa kipindi kigumu na chenye changamoto zaidi katika historia.
Asante sana Priscilla Lecomte na kwako wewe mtazamaji kwa kuungana nasi katika wiki hii. Hadi wiki ijayo, mimi ni Grace Kaneiya. Kwa heri kutoka New York.